Sasa kwa maelezo yako inaonyesha hili tatizo lazima nipige ramli. Kwa hiyo ninyi inabidi mbaki hapa, mimi naenda kilingeni huko, kuna vitu nikavichukue kisha nije kumtibia huyu. Sawa?
Pole kakaangu, Mungu atakusaidia utapona. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mariamu. Wewe Mariamu. Eh. Wewe Mariamu yupo kweli ndani? Au ndo tayari kashaenda kuzurura? Eh. Yaani Mariamu hata huwa angalii. Angalii ni wakati gani? Kuna nini kinaendelea? Mtu upo kwenye hali gani? Yeye anawaza kuzurura tu. Sasa hivi atakuwa kaenda wapi huyu mshenzi? Jamani. Ama kweli unaweza ukawa na ndugu lakini sio kama ndugu yangu mimi. Ndugu yangu mimi ni hasara.
Mganga Makofi, na kuona umeshikilia mkoba. Mkoba wako una uchafu, na huo uchafu kuna sehemu unaenda nao. Unaamua kuvaa shela wakati sherehe sio ya kwako, harusi haikuhusu, hauolewi wewe, lakini shela unavaa wewe. Na kushauri mganga, rudi nyumbani ukapumzike, kwa sababu hicho unachokwenda kukifanya unatukosea sana. Hatuwezi kutega mtego wetu halafu wewe ukaenda kunasua kabla windo letu halijaingia kwenye mtego. Rudi nyumbani kama hutaki matatizo na sisi.
Shobo shobo shoboedo, mkoba wangu mimi unahusu nini? Unahusu nini? Nawauliza, mmeumia eh? Kama mmeumia basi hiyo ndo raha yenyewe. Sasa niwaambie hivi, mkome kunifatafata kwenye njia zangu.
Mganga, sio kwamba tunakuogopa. Tunafanya hivi kwa sababu tunakuheshimu. Hatutaki kuingia kwenye ugomvi na wewe, lakini ukilazimisha kuendelea na safari yako, ujue umetangaza vita na sisi, na vita yetu ni vita ya mabomu, ni vita ya nyuklia. Hauwezi ukashinda, daima tutakuangusha. Kwa hiyo kama unataka uendelee kuishi na sisi vizuri, rudi nyumbani kwako ukapumzike, usiende huko nako kwenda. Nafikiri wewe ni mtu mzima na unaelewa ninachokiongea.
Kwa hiyo nyie mmekuja hapa ili mnitishe. Sasa niwaambie hivi, mnavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Tena msichokijua, napenda vita kuliko kula, kwa sababu vita inanipa wakati mzuri sana wa mimi kutesti manyukilia yangu, makombora mapya mapya. Ehe, vipi, mna lingine? Kama hamna jipya, bye.
Hivi mume wangu amepatwa na nini? Na mbona mwanzo hakuwa hivi? Mbona najiuliza mimi mwenyewe, lakini nakosa majibu. Au huyu mchawi Mwadawa atakuwa amemloga mume wangu na ndio maana amebadilika. Na mtu gani aliyemshawishi mume wangu hadi awe mchawi? Atakuwa huyu huyu Mwadawa mchawi aliyeshindikana huyu. Sasa atakuwa ni nani kama sio Mwadawa? Mbona najiuliza nakosa majibu? Kwa sababu kipindi kile nimechukuliwa kuwa msukule, sikuwahi kujiuliza nimerudi vipi nyumbani. Lazima nipambane, nihakikishe kabisa mume wangu anarudi na anakuwa kama zamani.
Mganga Makofi, umeliona hili vumbi nililochota? Ni unyayo wako. Kwa hiyo nakutakia safari njema.
Cha usiku, cha usiku, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nafahamu baada ya wewe kuchukua vumbi la unyayo wangu, kitakachofuatia sio kizuri kwa upande wangu. Kwa hiyo basi, naomba tuzungumze, yaishe. Msinifanyie hivyo jamani, na mimi nataka kuishi. Kwani nyie mnataka nini?
Unajua nini cha kufanya.
Nenda kafanya kama ambavyo akili yako inakutuma. Enda kinyume na sisi utafurahi, maana tayari unyayo wako.
Naona hii dawa imekukataa. Sasa itabidi niende mpaka Kilingeni, kisha nikafanye mpango wa kukubadilishia dawa hii. Achana nayo, usitumie kabisa. Lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji nikushauri. Unajua hii kwenda rudi kwenda rudi kwenda rudi na zurura njiani na madawa ndio inayosababisha haya yote. Kwa hivyo kama kuna uwezekano, na kuomba uhamie Kilingeni kwangu ili nikutibie pale pale. Najua unafahamu kadri unavyozidi kupita njia panda na madawa yanapungua nguvu. Sasa mimi kutoka hapa mpaka Kilingeni kuna njia panda nyingi sana nazipita. Hata nikisema niende nije na dawa nyingine, halitafika likiwa na nguvu zile zile. Sio unaonaje kuhusu hilo la kuhamia Kilingeni kwangu?
Mganga Makofi, kwanza mimi nashukuru sana kwa moyo wako mzuri. Naamini Mungu atakulipia kwa hili. Lakini pia kuhusiana na jambo la kuhamia kwako, sio jambo baya, wala sijalipinga. Nakubaliana na hilo, kwa sababu nikisema niendelee kukaa hapa nitakuja kufa kihoro, yaani nitakufa nimezalilika. Ukiangalia huyo ndugu yangu Mariamu hamnazo zumbukuku, ulimwengu upo kule, anajijua mwenyewe na akili zake. Muda huu kaka yake nipo kwenye mtihani mzito, napitia matatizo magumu kama haya, hajulikani kaenda wapi, kaenda kufanya nini. Yaani anachowaza yeye ni kuzurura, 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 ndo anachokiwaza. Ukija kumuuliza pointi ya msingi hana, atakwambia oh, kaka nisamee. Basi sawa, mimi nimekubaliana na hilo wazo lako. Cha msingi tu nenda kwa haraka ukafanya hizo taratibu za mimi kuhamia kwako, niepukane na haya mateso. Najikaza tu kwa vile wa kiume, lakini naumia.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Kama nilivyokuahidi, mimi nitakupambania, ila inabidi uwe na subira. Acha mimi niende.
Mganga, afadhali hata tulivyoonana hapa, maana naona kabisa akili yangu imeanza kuchanganyikiwa kuhusu mume wangu. Yaani ananifanyia vitimbi visivyo hata eleweka, kila siku ni matatizo. Yaani mimi mwenyewe nachoka. Yaani mganga, kwa kweli nahitaji msaada wako, ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Wewe tena unataka nikusaidie nini, wakati mimi nilikupambania sana mpaka wewe kuwa hapo, na unajua kabisa, ila toka ulivyoondoka hata kusema ngoja nirudi nikashukuru, ukaenda mazima moja kwa moja. Leo unarudi unataka msaada. Ina maana umuhimu wangu mimi unaonekana pale unapokuwa na shida eh? Aya, niambie, unataka nikusaidie nini? Msaada gani unaotaka kutoka kwangu?
Mganga, hata sijui nikwambiaje ili uweze kunielewa. Kiukweli mume wangu amekuwa ni mtu ambaye wa kunitumikisha tu, yani hapa kwenyewe unavyoniona nipo chini ya himaya yake. Ina maana ananifanya vyovyote vile anavyotaka yeye. Kiukweli amekuwa ni mshirikina, tena sio mshirikina, ni mchawi ambaye aliyoshindikana, anaenda kuanga kila sehemu, kila nyumba. Sasa mimi nilikuwa naombi, nahitaji umsaidie mume wangu asiende huko kuangaanga kwa watu, kwa sababu anaweza kwenda kwenye nyumba ambayo isiyokuwa sahihi na akadondoka, akafa, akapoteza maisha.
Mimi nitabaki na nani? Nitabaki kuwa mjane tu. Bora hata ningekuwa na mtoto ambaye atakayekuwa ananifariji. Faraja yangu ni mume wangu, naye mume wangu ndo amekuwa ndo hivyo tena, haeleweki. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie mume wangu aachane na mambo ya kishirikina na uchawi, aishi tu awe kama maisha ya mwanzo. Tafadhali mganga, nahitaji msaada wako, nakuomba unisaidie.
Nataka unisikilize kwa makini. Maneno yako yanaashiria kabisa kwamba unahitaji msaada, lakini hilo halinifanyi mimi nikupe msaada, kwa maana mimi na mume wako kwa sasa ni hasi na chanya. Namaanisha kwamba uadui na uhasama tuliokuwa nao ni zaidi ya uadui wa mbuzi na fisi. Hatuwezi kabisa kukaa zizi moja. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba mimi na mume wako kwa sasa hatuivani, ni sawa na maji na moto. Hata kama ningekuwa ni mimi nahitaji msaada, wakati yeye yuko kwenye nafasi ya kunisaidia, asingefanya hivyo. Vivyo hivyo na mimi siwezi kumsaidia. Kwa hiyo kila mtu ataubeba msalaba wake, na yeye aubebe msalaba wake. Sikachagua mwenyewe, mwambie apambane na hali yake.
Amna mganga, amna.
Ni mateso gani haya? Bwana, haya ni mateso makubwa kwangu mimi. Hivi huyu mjinga alionifanyia hivi, siku nikimkamata anahisi nitamfanyia nini? Kwa sababu mimi sijamkosea chochote kile na sijala cha kwake. Kwa nini anapita kwenye njia zangu? Huyu kuna kitu ananitafuta. Namhakikishia kwenye hili lazima atalipa. Mwenyezi Mungu, kama nimekula haki ya mtu, basi adhabu endelee kunishika, lakini kama sijala haki ya mtu, haki ya Mungu nitamlipizia tena zaidi alivyonifanyia. Huyu Mariamu mchezi kaenda wapi? Kaenda wapi mchezi? Sasa basi, nasimama na kujipambania mwenyewe. Lazima niinuke na nimuoneshe kwamba naweza kujipambania. Yes.